Familia za Wakenya ambao wamekwama katika milki za Kiarabu zinazidi kuomba serikali kuwasaidia kuwarejesha wanao humu nchini. Zaidi ya familia tano leo zilibisha hodi katika milango ya shirika la kutetea haki za kibinadamu kuomba msaada. Baadhi ya familia zinasema kwamba wapendwa wao wameaga dunia ughaibuni na miili yao kukwama. Ben Kirui anaripoti zaidi.
Information that
Afisi za Haki Afrika, shirika lisilo la kiserikali, ziliendelea kufungua milango yao kwa familia za Wakenya ambao walikwenda kutafuta ajira katika milki za Kiarabu na kukwama huko baada ya mambo kwenda mrama. Familia ya Charles Wachira ni mojawapo ya familia ambazo zilikuwa hapa kufuatia kukwama kwa mwili wa mwanao Pauline Wachira mwenye umri wa miaka 24. Pauline alisafiri mwezi wa 5 mwaka huu. Miezi mitatu baadaye, familia ilipokea taarifa za kuhuzunisha.
Toka tarehe 7 mwezi wa 8 aliniambia ati msichana yangu hasikii mzuri. Sasa tarehe 8 akaniambia amekufa. Sasa nilijaribu kumwambia aniletee, hakuniletea, alinipimia simu.
Pauline aliondoka nchini Kenya kuelekea Dubai kulingana na ufahamu wa wazazi wake, na hadi wakati wa taarifa za kifo chake ndipo walipoelezwa na wakala kuwa alikuwa ameelekea nchini Saudi Arabia.
Na mimi vile nikitaka hiyo agent astakiwe kwa sababu hakunisaidia nirudishie mwili ya mtoto yangu.
Kwa familia ya Susan Awino, msichana mwingine aliyesafiri kuelekea Iraq, hofu ni hali ya mwanao ughaibuni. Inaelekea mwaka moja tangu kuondoka kwake kutafuta riziki. Aidha, mambo hayakuenda kama alivyotarajia.
But chenye mademu wana go through it's too painful. Every day I feel so much pain watching Citizen TV nikiona wana hear mademu what they're going through.
Imekuwa ni kibarua cha kila siku kwa familia hii kubisha katika afisi za serikali kuomba msaada wa kurejeshwa kwa mwanao anayeripotiwa kupitia madhila chungu nzima nchini Iraq.
Nilichukua burden yote, stress zote za sistangu ananipatia nazibebanga. Sometimes I even lie to my mom.
Ni hali ambayo pia imeikumba familia ya Millicent Agan Atieno ambaye aliondoka Novemba mwaka uliopita kuelekea Lebanon. Juhudi zake kurejea nchini zimegonga mwamba katika hali ambayo mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yameelekezea kidole cha lawama serikali kwa kutia masikio nta wakati Wakenya wanaumia katika mataifa za kigeni.
We have many who are currently at the Sakan Holding Center. We even have others who have been arrested, prosecuted and jailed.
Wakilaumu maajenti waliowapeleka wanao, familia zimeitaka serikali kujukumika na kuwarejesha wanao. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.